Karibuni tena guys kwenye channel hii ya Director Designs, na kwenye video yetu ya leo nitakuja kukuonyesha jinsi ya kupata kodi au jinsi ya kutafuta codes kwenye FL Studio. Kama video iliyopita ukuiangalia, basi nilikuonyesha jinsi ya kupiga beats ambazo zinaendana na miondoko ya kimambo na beats ambazo sana sana naimba Mario. Nikawaahidi kwenye video ambayo inafuata nitawaonyesha jinsi ya kutafuta codes. So leo nitaenda kustick kwenye hiko kitu, nitaonyesha jinsi ya kutafuta codes za aina yoyote ile kwenye muziki, kwa ajili ya muziki wako au beat yako. So FL Studio ukifungua bwana, inafunguka hivi. Kisha fungua hivi, kitu cha kwanza mimi waga napenda hapa juu, waga napenda kuhadi kitu kinaitwa sampler. Napenda kuweka sampler, then chini hapa napendaga kuweka, kama una Nexus, huwa napenda kuja kwenye Nexus naweka kitu kinaitwa piano moja inaitwa ballad, si ballad nini nini, hii hapa grand piano. Napenda kuweka hii, lakini kama hii huna unaweza, napendaga kutumia hii, lakini kama huna unaweza ukatumia hata FL key, lakini kidogo mimi waga napenda kutumia hii kwa sababu inanipa sound, kwa sababu hichi ndio kinanda ambacho nakitumia sana nyingi, hata hivyo mara nyingi sana kwenye beats zangu. So nitakuja hapa nitasema piano low. Kuna njia baadhi ambazo zimeshawekwa na wakuu kwenye FL kama FL, na pia kuna njia ambazo maproducer wengi wanapenda kutumia, lakini kuna maproducer wengine naweza nikasema kuna maproducer ambao wanapenda kuzitumia na kuna wengine ambao hata hawazitumii hizo. Lakini kwa mimi binafsi huwaga nasikiliza melody kichwani mwangu inasemaje. Kwa mfano labda nataka kutengeneza baki ya tin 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 kabisa, najua kwamba ni tin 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 tin. Kwa nasikiliza melody ya kichwa changu inasemaje, na tempo waga na set kwenye 95. 95. Kwa kwamba nikishajua oh, labda melody yangu inaniambia nipige beat ya hivi, naweka hiyo, umeona? So kitu cha kwanza aga naanza kwa kusikiliza keys zinapopiga. Naanziaga kwenye C5. Ukisikiliza vizuri hii key ni nzuri sana kwa kuanzia. Kuna hii na B4. Hizi ndio key ninazopenda sana kupiga kwenye beat zangu, kwa sababu nikipiga kwenye C5 waga napenda napata zile zile melody ambazo napata zile zile keys au zile zile chord ambazo watu wengi hutumia, na mimi waga sipendi kuwa hivyo. Kwa hiyo napendaga kutumia E, B labda na A mara chache sana. Kwa ukizisikiza hizi key, ni nzuri sana kwa kama unapiga zile afro nini mini afro nini zile zinaitwa R&B, hizi beat za kibongo bongo hizi za zinaitwaje, sijui jina linanitokaga bwana. Yeah, beat kama hizo ambazo anapiga piga sana Rich Star nani hivyo, umeona zinafaa sana kikama hizo hapo. Lakini kwa mimi leo nitaenda kutumia hii key. Umeona? Nitaenda kutumia hii key ya E5 labda kupata melody yetu. Kwa siku zote process za kupata key au formation ya kupata key, ukipiga moja, ukipiga hatua moja unaruka hatua mbili, yani moja mbili, unapiga ya tatu, alafu moja mbili tatu unapiga ya nne, au unapiga moja then unaruka moja mbili tatu unapiga ya nne, alafu unapiga moja mbili unapiga ya tatu. Kwa yani hatua cha kuzingatia, hatua unatakiwa uziache hapa tatu, hapa mbili, au hapa uache mbili zinazofuata ziwe tatu.
Ndo hatua ya kutafuta kodi kwa sisi ma beginners. Na miziki mingi sana nayoisikia hata kina Tron wanazopiga wanafuata hizi procedure. Kwa note hicho kitu. Mfano hapa tumepiga hii kodi ya 3 2, umesikia ilivyo sound. Lakini unaweza ukasema no, nataka nipige ya 2 3. Kwa utafuta, nitapiga 1 2 1 2 3. Sikia itavyo sound. Sikiliza utofauti. Ngoja niweke kodi yetu ile. Hii tumepiga 2 3. Ngoja niweke sasa kodi ya 1 1 2 3 4 1 2. Sikiliza utofauti. Nadhani unasikia utofauti. Yaani key yoyote utapoiweka ndio inabadilisha beat, inabadilisha kodi. Hivyo hivyo. Kwa mfano nikisema hii niishushe hapa, nimeshabadilisha kodi. Nikisema hii labda niiweke hapa, nimeshabadilisha kodi. Kwa it depends na wewe unakuwa unataka kitu gani. Kwa process za kutengeneza kodi huwa ni hizo. Kwa mfano kama hapo umepiga hatua ya kwanza, ukipiga pap unaruka hatua mbili. 1 2 nikapiga. Nikaruka hatua tatu. 1 2 3 nikapiga. Maana yake hiyo ndo kodi yangu ya kwanza. Lakini unaweza ukapiga tena ukavuka labda 1 2 3 ikawa hapa, ukapiga hatua ya 4 zikaacha hapa 2, hapa ikaacha 3. Unaweza ukapiga hivyo. So tukifuata hizi procedure tutaangalia kwanza kwa hii key ambayo nimepiga hapa ya 1 2 3, nikapiga 1 2 nikapiga, ndo napenda sana na ndo nimeisikia imesound vizuri. Kwa itayofuata maybe it can be hapa. Pa. Okay, kuna kitu kimoja nataka kukufundisha cha haraka sana na cha labda unaweza kukusaidia ukaelewa zaidi. Kwa sababu kwa mimi process niliyotaka kupiga hapo tena kodi za pili za hapa maybe ungechanganyikiwa kwa sababu tulianza na key ya chini. Kwa hiyo mimi napiga hivi. Nikipiga ya kwanza napiga 1. Naisikia inavolia. Yaani nataka nipige kodi zangu zote mzunguko mpaka hapa mzunguko wa 4. Napiga yeah. Kwa nimepiga hivi kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naisikiliza kichwani mwangu kwamba inapiga hivi. Oh, kwa sababu nimeisikia hivyo basi nimeona ina sound vizuri kwenye masikio yangu na kichwa changu pia. Kwa hiyo nimeona ni kodi nzuri. Napendaga kupiga hivi. Alafu nikishapiga hivi sasa ndo nakuja kujazilizia zile za 3 2 sijui 3 ngapi. Umeona zile za kupiga kwa hatua. Ila napendaga kwanza kupiga hizi yani main kabisa. Nataka nipigege zile ambazo nataka kabisa nizisikie zikiwa za kwanza. Kwa sababu hizi ndo zinabeba kodi. Hizi zinazofuata hapa zinaijazisha tu kodi. Lakini hizi ndo kodi zenyewe, yani hizi ndo zinabeba kodi yenyewe nzima. Kwa nikisha baada ya kupiga hivi, nadhani hapo mtakuwa mmeshanielewa. Baada ya kupiga hivi sasa ndo nitaanza kujazisha zile zangu. Kwa nitavuka, nimepiga ya kwanza, nitapiga 1 2 3, nitapiga, nitaruka 1 2 3, nitapiga. Na hii nitaruka 1 2 labda 3. Nahisi ngoja nipige hapa, alafu nije hii nipige, sorry. Alafu hii labda nije nipige maeneo kama haya hapa. Tusikie itavyo sound. No. Hii inatakiwa iwe hapa. Maana yake tutapiga process kama hii 3 2. Ya, hii iko sawa. Ukipiga 1 2 3 2, hapa nimepiga 2 3. Kwa hapa naweza nikapiga 3 2, yani 3 2. Alafu hii kodi kama umesha notice kwamba hapa niliweka D5 na hapa iko D5, maana yake hizi kodi mbili nitazirudia hapa. Kuzirudia utazimark kwa kushika control, utamark then utashika shift utazipeleka pembeni. Kwa hiyo itakuwa inapiga hivi. So hiyo ni njia ya kwanza ya kupata kodi, lakini kodi chache. Sasa unaweza ukafanya trick kama hii hapa, ukazimaki zote hizi, sawa, alafu ukashika shift ukaduplicate, alafu ukarudisha kwa kushika shift hivyo, then ukabonyeza control, alafu ukabonyeza kale kamshale kakupanda juu, ukaziduplicate tena zile kodi. Umeona kama vile. Sasa ukifanya hii process, maana yake utakuwa na kodi nyingi sana huko. Kwa hiyo wewe hata kwenye kwenda kupiga kinanda chako au gitaa yako utakuwa ni rahisi kwako kuzipiga. Lakini yani nadhani hapa sijui tumeelewana, na mimi nitakuwa tumeelewana. Kwa hiyo nitafanya process hiyo, nitashika shift, nitaduplicate, then nitarudisha, nitabonyeza kile kimshale. Nitakuwa napandisha hapa, maana yake naruka octave, napandisha octave moja juu, octave moja juu, octave moja juu. Baada ya hapo nitashika tena shift, nitapeleka pembeni, nitarudisha, nitazishusha chini kabisa, chini hapo, the same vile vile chini tena. Sasa kuna kitu ambacho nataka kukufundisha. Hivi utapata kweli chords, lakini zitakuwa zinakuchanganya. Kwa kitu cha kufanya mimi ambacho napenda kufanya, ngoja nifute hizi kodi zingine zote hapa juu nikuoneshe kitu cha kufanya. Mimi waga napenda kutengeneza mstari mmoja wa kodi moja, yani mstari huu, hii kodi moja inakuwa mpaka huku, mpaka labda hapa. Umeona? Na hii kodi nyingine inakuwa hii ni kodi ya pili, kwa hiyo nairudisha hapa, nafuta hii, naweka mpaka hapa. Afu hii nafuta hii, navuta mpaka hapa. Nadhani hapo utakuwa umeshanielewa. Kwa palipo na mbili kama hivi, hii nairudisha mwanzo, hii nairudisha mwanzo, nafuta hii, naweka hapa mpaka hapa. Unaona? Then nafuta hii, nafuta na hii, hii navuta mpaka hapa. Hii nayo narudisha mwanzo, nairudisha mwanzo, navuta mpaka hapa. Na hii nayo narudisha mwanzo mpaka hapa. Baada ya hapa, hizi nizipandisha octave mbili juu ili tuanze kwenye C5. Nikizipiga zote kwa pamoja utasikia hivi. Sasa labda tu nikwambie hizi ndio kodi zangu ambazo mimi mara nyingi napendaga kupiga kwa mstari hivi. Maanake huu mstari mimi nikija labda nikiwa nimeweka ile ghost note kwamba notes zangu zinaonekana kwenye kila piano roll ninayoenda, zinakuwa zinanisaidia. Kwa nikisema nizimaki hizi zote hivi, nibonyeze shift, nipeleke pembeni, nirudishe, afu nipandishe juu, nitakuwa na kodi kama hivi. Nitakuwa na kitu kama hiki. Kitu kama hiki. Umeona? So nikija labda nataka ni hizi sasa ndo naziweka kwenye sampler yangu hapa. Kwa na control X na kuja kwenye sampler, control V. Kwa nimezihamishia kwenye sampler. Umeona? Nikisema control X maana yake nazikati hapa, nikija nika click hapa, nikibonyeza control V nazipaste. Kwa sasa nikija kwenye FL, nikija kwenye Nexus yetu, unaona naziona kabisa kwamba hizi ndo kodi nilizozichagua mimi. Umeona? Kwa ninaamua sasa mimi nipige E, nipige E, nipige E, yani naamua mimi. Umeona? Kwa nikisema labda nipige E, nachukua hii labda. Hii inakuwa inanisaidia mimi kupata noti kwamba okay, naweza nikapiga hapa, naweza nikapiga hapa, chochote. Yaani chochote utachokipiga ndani ya hivi vivuli ni noti tosha. Mfano, tutabadilisha kidogo ile noti yetu. Baada ya kupiga hapa, sisi tutapiga hapa. Tutapiga na hapa. Alafu tutakuja kupiga noti yetu ya hapa, hapa na hapa. Tutakuja kupiga hapa, hapa na hapa.
Alafu utakuja hapa hapa hapa. Nadhani umeona, yani hii ni njia ambayo binafsi mimi inanisaidiaga kupata chords zangu, umeona? So unaweza ukaitumia hiyo njia, lakini pia FL wenyewe bwana walisema wanatuwekea sisi kodi zao za kutafuta. Ngoja ni save hiki kitu, kinaweza kikaja kikatusaidiaga mbeleni kwenye tutorial zinazofuata. Nifute hii, Control S, niandike codes ni E. Okay. So FL wenyewe bwana wanasemaga kwamba wana codes zao, unaweza wakakusaidia pia kutafuta codes. Na hapo unakuja hapa hivi unachagua labda minor melodic, kiklik hivi, ukaja ukaklik key yoyote hapa, wanakutengenezea kodi hapo hapo. Kwa hizi ndio za kufuata ukiwa unatengeneza beat yako. Kwa hiyo utafanya process ile ile, utamaki, utazivuta hivi mpaka mwisho, then uta duplicate hivi kwa kushika shift kupeleka pembeni, utapandisha juu hatua moja, then uta duplicate tena, no, utapandisha tena juu, alafu tena hivi, alafu utashusha chini chini mpaka hapo, utashika shift tena utapeleka pembeni, control kamshale chini. Kwa hiyo unakuwa umepata napo codes kama vile vile. Na ukija hapa kwenye piano roll unaweza ukapiga code yoyote ile. Kwa hiyo ukiangalia tunapata kodi kama tulioipata sisi. Sema yenyewe inakuwa ni 2 3. Umeona? Inakuwa tofauti ya C yetu ilikuwa ni 3 2. Kwa hiyo ndio inakuwa tofauti kama huo. Kwa hiyo nadhani kwenye kuelezea kote kwa muda wote huu lazima utakuwa umepata idea ya jinsi ya kutafuta chords kwenye FL Studio. Nimependa video kuiweka iwe ndefu ili mtu tu aelewe ni namna gani anaweza kupata chords kwa njia tofauti tofauti. Nimekuonyesha njia ya kwanza ile ya kukatakata vipande, nimekuonyesha njia hiyo ya kurefusha chords alafu na kuziduplicate juu, na nimekuonyesha tena njia ambayo yenyewe FL kama FL wanakujeneretia chords zao. So naamini utakuwa umeenjoy video hii. Basi napenda tu kukuomba uzidi kusubscribe, kulike, comment, kulike na comment video zangu ili tuendelee kupata wafuasi wengi wengi zaidi. Ni ulikuwa na mimi Director Imax. Unaweza kunifuata Instagram, natumia jina la director underscore Imax. Utakuwa umetisha sana. So kule unaweza ukaona kazi zangu nyingi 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 sana na ukawa inspired by me. Oh, asante kwa wote mliokuwa mnanifuatilia. Nawatakia siku njema.